Yes, hello watu wangu, mko aje? Hmm? Mumeshinda aje? I hope mko fiti penye mko. I mean, kama kwenye uko kama ni mchana, I hope mchana wako unaendelea vizuri kama mimi hapa, mchana wangu uko poa. Sijui wewe uko aje kwenye uko. So kama wewe ni mtu wa kwanza, kama ni mara yako ya kwanza ku come across video yangu, ningependa kwanza nikushukuru na nikwambie karibu sana tafadhali. Jihisi ukiwa umekaribishwa sana. Na tafadhali comment pale, subscribe, share na uweke notification on so that ninapo post, kila wakati ninapo post video utaweza kupata notification na ukuje ukaiwatch. Mimi leo sina mambo mengi, yale nilikuwa na niliongea pale, na ile kitu ilifanya nikaongee ni vile ile video ilifanywa kule. After ile video kufanywa, fans wakaanza kunikujia kwa fujo sana, "Tebby, come respond," na kuanga na namba yangu hapo iko hapa online. So walikuwa na ni message WhatsApp, wengine walikuwa na ni call, wengine wana comment kwa zile vitu zilikuwa za kitambo zenye nimepost. Yani nikaona tu iko hacha ni respond, ushaona. Otherwise wakati video ilifanywa pale sikutajwa, Hakuna mtu alinitaja. Kitu ilinifanya ni respond, it's because they wanted to know, juu walikuwa wamesema ni kama ni mimi naongelelewa, unaona. So tukiachana na hayo na before tuachane niseme kwa comments zenyu, nimekuwa nikisoma guys, nimekuwa nikisoma comments zenyu, nimeunderstand kuna watu ambao wanajua kuadvise mtu sana pale kwa comment section. Kuna mafans ambao mtu anachukua time yake kuandika kuni advise mimi. I say thank you, God bless sana kwa advices zenyu. Wale ambao wana watch video inaisha, wana understand point what I'm trying kumaanisha, mpaka mnakuja pale mnaniambia, "Tebby, fanya hivi, fanya hivi, hii mambo iko hivi, iko hivi, tumeelewa iko hivi, lakini fanya hivi." Yes, I say asante sana, si kawaida, maana kuna wengi wako na macho pale lakini kuona imekuwa ngumu, wako na masikio lakini kusikia imekuwa ngumu, hata kuamini tu imekuwa ngumu. Na by the way, hakuna mtu ambaye nalazimisha kila vitu yenye nafanya lazima aelewe na amini. Sitaki uniamini ile kitu nasema. Nataka we ukae ufikirie mwenyewe binafsi. Usiamini mambo ambayo ninasema. Mi nasema tu nikijua ni ukweli kutoka kwa moyo wangu. Ile si kusukuma uamini. Kuamini kwako itakuwa ni wewe mwenyewe. Ujiite mkutano, ujiulize, hii kitu ni kweli ama si kweli. Sasa ukishapata pale ndio utaweza kufanya nini? Kuelewa kama utaamini ama. Ya, ukishaelewa ndio utajua kama utaamini ama hapana. Mi nafanya tu kusema ile kitu najua ni ukweli from my heart. Otherwise, leo kitu nilikuwa nataka kuongelelea mostly ni kuhusu ile vitu ambayo tumetoka tu kuwatch, ile yenye ni ya Jared akiendea Boxer na nani na ule ambaye anasemekana kuwa demu yake na walikuwa wakiwa na mkurugenzi senior, unaona. So kuna hiyo kitu imenishangaza kwa hiyo video ni vile ambavyo underwear imeweza kufufuka kutoka kwa moto. Guys, nataka tusaidiane. Mi nachambua tu video na analyze video. Mi sikuwepo wakichoma, I was not there. Tuliona tu na nyinyi. Ilichomwa, ikachomeka, lakini saizi imefufuka. Imepatikania kwa ule pastor wa Illuminati. Hmm? Na haijapatikana ikiwa moja, zimepatikana zikiwa sasa ngapi? Zimezaana ni mbili. Na zinaendaendaje mpaka zinakuwa mbili? Ndio najiuliza maswali. Kuna uwezekano moja ni ile inatafutwa ya Fredrick. Ilipelekwa huko. Juu amesema kuna msichana alichukua boxer yake akapeleka kwa uchawi. Kuna uwezekano ile moja sasa ndio ya Fredrick na ingine ni ya Jared, ama kunaendaje? Okay, kama ya Fredrick inaweza kuwa imepatikania huko, hiyo hatukuona ikichomwa, si ndio? Na hii yenye imechomwa tukiona imefufuka je kutoka kwa moto? Siku hizi maunderwear zinafufuka kutoka kwa moto, zinarudi, zinaenda, watu wanarudi, mtu anarudi kuchukua, anapeleka kwake. Kama ni hivyo basi si watu tutaacha kununua vitu. Unajua tu nguo zako pale ukishachoma zile utaki, ukienda nyumbani unapata zingine ziko huko, ama kunaendaje? Ama kuna uwezekano mwingine nilikuwa nafikiri huenda hawakuchoma. Eh? Haikuchomwa.
Ama kuna huyu mpasta aliwanyemelea akaizima, akazima moto kabla nini, kama bado inaendelea kuchomeka akazima akaichukua. Ama kunaendaje? Si mnisaidie kufikiria pia. Ama haikuchomwa lakini si tuliona ikichomwa. Ama walizima kabla iishe. Haki, sielewi. Sielewi kabisa ilimepatikanaje na ilichomwa. Unajua hata mimi nashangaa. Lakini tutaendelea kujua zaidi how comes imepatikana baada ya kuchomwa. And then kitu ingine guys, huyu mpasta wa Illuminati huyu ndio sasa inafaa tujue after wameenda hapo wamemuinteract, wamemuinterrogate, wamemuuliza 1 2 1 2, inafaa tujue yeye anahusika specifically na nini. Yes, ningependa sini atuulizie maswali hapo kwa huyu pastor wa Illuminati. Tujue mainly mostly anashughulika na nini. Kuna uwezekano anashughulika na mambo ya kichawi, ni mchawi. Yeye ni mtu wa Illuminati. Ama juu mimi najua venye kulingana venye naelewa Illuminati haiendani na uchawi. Illuminati tu inaendana na hizo mambo ya spirit ile, yani hizo kutumiwa mapepo, miungu, hizo vitu yani mashetani shetani. Okay? Na ama ni mkora, ni mkora, ni gaidi. Bunduki inafanya nini? Ama alikuwa anataka kushoot nayo watu wa shirika. Anachukua bunduki kufanya nini? Na yeye anahusika na maneno ya kishetani. Sasa bunduki ilikuwa shoot nayo washirika. Hii maswali ningependa sini atuulizie pale ndio tuweze kujua. Unajua wote tuko kwa kiza na wote mpaka tufuatilie kitu mpaka ishe. Tutafuatilia ishe moja kwa moja mpaka vile wote tutaelewa. Hakuna mtu anajua. Ndio tunataka kujua vile hii mambo inaendelea. Alafu kitu kingine before nisahau sasa kumix na hii ya mtu wa Illuminati hii. Hii mambo ya Mitume Elvis. Huyu Mitume Elvis. Mbona wasimtafutie kanzu ngapi? Mbili. Kanzu zikuwe mbili. Kanzu moja ya maombi tofauti na kanzu ya kwenda nayo pande ya uchawi. Anaenda kufanya nini na kanzu ya maombi kwa wachawi? Ile anaapia nayo huko kwa wachawi ndio same kanzu ile anaapia nayo huko akijiita Mtume Elvis. Mbona asitafutiwe hivi spare zikuwe mbili tofauti? Unajua mambo hufanyika tu, unashtukia tu imefanyika, unakosa kujua imefanyika kwa nini, saa ngapi, wapi. Lakini mimi sijui, huenda zinafanana. Huenda zinafanana. Anaendanga anatoa hii ya maombi anaweka hapa, anavaa hii ya kichawi. Lakini kama ni hivyo basi mbona zikuwe mbili tofauti? Ama kule wale wachawi wako na same kanzu kama hii yake yenye ilikuwa yake ya maombi. Juu alichukuliwa. Anyway, nilikuwa tu na mambo mafupi hivyo. Tusaidiane tu kuchambua, nitakuwa nachambua videos si tu za TV, bali nitakuwa nachambua videos mingi. Nikikama across ka video ka nikatch attention, nitakuwa naongelelea bila shaka, nijaribu tu kuchambua. Okay? Na mambo ya matusi mpunguze, juu mimi siko hapa kutusiana, na mkinitusi ndio mnaniamshia, mnataka nishinde nikiongelelea hizo vitu. Juu nafaa kurespond. Niona kama comment yenye inalazimisha kurespond, na have kurespond, unaona? So hii mambo ya matusi tuache, tu focus kwa mambo ambayo yes. So ni hayo tu kwa sasa watu wangu, ni hayo nilikuwa nayo kwa saa hii ama kwa leo. Ninaomba tu kama kwenye huko, kama ni mchana ushinde salama, kama ni usiku ulale salama, na kama ni asubuhi ukuwe na asubuhi njema. Mungu aliye juu mbinguni akakubariki na akusitishie na akutimizie kila hitaji ya moyo wako kulingana na mapenzi yake. Shalom. Tutapatana tena kwa next video. Mimi naacha nijitayarishe 1 2 1 2 nitoke. Nikipatana na video kingine nitaongelelea. Mkuwe na wakati mwema na mbarikiwe.